Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante kwa ulinzi, ni asante kwa mambo tu mengi. Mungu anatupigania kwa vitu vingi, hata zingine hatujui. Anatuepusha kwenye hatari, anatuepusha kwa chochote ambacho sio cha baraka kwetu. Ni Mungu. Tuendelee kumtumainia, tuendelee kumsadiki. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka barua ya Paulo kwa Wafilipi, sura ni ya 2, tutasoma mstari wa kwanza hadi 11. Je, maisha yenu katika Kristo yanawapeni nguvu? Je, upendo wake unawafarijini? Je, mnao umoja na Roho Mtakatifu na kuoneana huruma na kusikitikiana nyinyi kwa nyinyi? Basi ikamilisheni furaha yangu kwa kuwa na fikira moja, upendo mmoja, moyo mmoja na nia moja. Msifanye chochote kwa moyo wa fitina au kwa majivuno ya bure. Muwe na unyenyekevu nyinyi kwa nyinyi, na kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye mwenyewe. Pasiwe na mtu anayetafuta faida yake mwenyewe tu, bali faida ya mwenzake. Muwe na msimamo ule ule aliokuwa nao Kristo Yesu. Yeye kwa asili alikuwa daima Mungu, lakini hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa hiari yake mwenyewe aliachilia hayo yote, akajitwalia hali ya mtumishi, akawa sawa na wanadamu, akaonekana kama wanadamu, alijinyenyekeza na kutii mpaka kufa, hata kufa msalabani. Kwa sababu hiyo Mungu alimkweza juu kabisa, akampa jina lililo kuu kuliko majina yote, ili kwa heshima ya jina la Yesu viumbe vyote mbinguni, duniani na kuzimu vipige magoti mbele yake, na kila mtu akiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo tena. Msifanye chochote kwa moyo wa fitina au kwa majivuno ya bure. Muwe na unyenyekevu nyinyi kwa nyinyi. Msifanye chochote kwa moyo wa fitina au kwa majivuno ya bure. Muwe na unyenyekevu nyinyi kwa nyinyi. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo tena. Leo tunazungumzia juu ya unyenyekevu kati yetu. Mara nyingi hii sifa ya unyenyekevu watu wengi hawana, watu hatuna. Ila hali ni sifa kubwa kwa Mkristo, ni sifa kubwa kwa mwanapadre Pio, ni sifa kubwa kwa mwanadamu, sifa ya unyenyekevu. Sifa ya unyenyekevu.
Unyenyekevu unapatikana kwa mtu ambaye anajua kwamba mimi si kitu. Sifa ya unyenyekevu inapatikana kwa mtu ambaye anatambua kwamba kweli mimi sio kitu. Mimi ni kiumbe namtegemea Mungu. Mimi ni kiumbe namtegemea Mungu. Mtu ambaye anatambua kwamba sijiwezi, sina mamlaka juu ya uhai wangu, sina mamlaka juu ya chochote ambacho kinaendelea katika maisha yangu, utanyenyekea. Na pia mtu ambaye anatambua kwamba tunahitaji mwenzetu, unahitaji wenzako, unahitaji yule mtu mwingine. Hautamdharau, hautamtukana, hautamfanyia chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Je, umejiuliza hata mtu akikufanyia chochote, tuseme kibaya, ama ukimfanyia mtu yote kibaya, umejiuliza hatima yako ni nini? Au umejiuliza itakufaidi nini? Kumbuka, hautaishi hapo ulimwenguni miaka yote. Kuna mahali unaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Niliwaambia kwamba siku moja masaa za asubuhi, saa 3:30, saa 4, kiendesha gari yangu hivi, nilipata mlevi barabarani. Nikamuuliza, je, umelewa asubuhi? Inakaa hakuwa anajua mimi ni father. Nikamshtua, nikamwambia, wewe, nitakupiga risasi nikuue. Hauwezi kuwa unalewa asubuhi hivi mapema barabarani. Mlevi alinyamaza kidogo, akanijibu, akaniambia, okay, utaniua, utanipiga risasi uniue, utapata? Sikumjibu. Niliingia kwa gari nikaendelea. Itakufaidi nini unapomfanyia mtu mambo mabaya? Jiulize tu, unapomnyang'anya mtu, unapomdhulumu mtu, unapomsengenya mtu, unapomfanyia chochote kibaya, inakufaidi? Unapompangia njama aondolewe kwenye kazi, unafikiri utaongezewa hiyo mshahara? Hautaongezewa. Kwanza watakuambia fanya hapa na hapa, na mshahara ni ule ule. Na mshahara ni ule ule. Kwa hivyo unyenyekevu ni kujua kwamba tunahitajiana, na pia kutambua kwamba hata ukimfanyia mtu mambo mabaya, hata ukimfanyia mtu mambo mabaya haitakufaidi chochote. Hata ukiumiza maisha ya mtu, hata ukimfungia mfereji ya maji kule ambako alikuwa anapata chakula, haitakufaidi. Hata ukichukua chakula yake yote, haitakufaidi. Kumbukeni haya yote tutaiacha hapa ulimwenguni. Tuwe wanyenyekevu, tunyenyekee sisi kwa sisi.
Tunyenyekee sisi kwa sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Na nani anatufundisha unyenyekevu? Ni Kristo mwenyewe. Kwenye somo ambalo tumesoma kwa Wafilipi, ni Kristo mwenyewe. Kwenye somo letu leo limeanza kwa kuuliza swali, je, maisha yenu katika Kristo yanawapeni nguvu? Inatakana tujibu ndiyo. Maisha yetu katika Kristo yanatupa nguvu. Nguvu za kunyenyekea, nguvu za kuheshimiana na kuishi vizuri. Je, upendo wake unawafarijini? Ndiyo. Upendo wa Kristo unatufariji. Je, mnao umoja na Roho Mtakatifu na kuoneana huruma na kusikitikiana nyinyi kwa nyinyi? Hapo ndio kuna changamoto. Je, mnao umoja? Wana Padre Pio, je, tuko na umoja? Tunafanyia mambo yetu pamoja? Tunatembea pamoja? Tunaweza kuwa tunasali pamoja lakini hatuko pamoja. Na tuwe na umoja na Roho Mtakatifu. Tuunganike na Mungu Roho Mtakatifu. Atuongoze, anene mema katika maisha yetu, tupate ile baraka na tupate ile neema kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuoneana huruma na kusikitikiana nyinyi kwa nyinyi. Je, unaposikia mwenzako ako na shida, unasikiaje? Unamuhurumia ama wewe ndio unaongeza hizo shida kwake ili aumie zaidi? Tuko na wenzetu wako na shida mbalimbali, ni wagonjwa, ni wajane, wako na changamoto hapa na pale. Je, tunawaonea huruma au tunasema wacha waumie, wasikie vile watu wengine wanasikia? Tuwe watu wa huruma. Tuonane huruma na kusikitikiana sisi kwa sisi, sisi wenyewe kwa wenyewe. Hiyo inamaanisha kwamba hautapangia mwenzako mambo mabaya. Hautapangia mwenzako vitu vibaya. Ni kuonana huruma sisi kwa sisi. Kristo anasema, basi ikamilisheni furaha yangu kwa kuwa na fikira moja, upendo mmoja, moyo mmoja na nia moja. Fikira moja, upendo mmoja, nia moja, moyo mmoja. Tuwe kitu kimoja. Yaani ni kuiga mfano wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ambao ni Mungu mmoja, ule umoja wa Utatu Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linamesema vizuri, msifanye chochote kwa moyo wa fitina. Usifanye chochote kwa moyo wa fitina. Mara ngapi fitina zinatembea kwenye area zetu? Amesema, amefanya, amesema, amefanya, ni mara ngapi? Au kwa majivuno ya bure.
Tumsifu Yesu Kristo. Umaiona mtu anajivuna? Mtu anajivuna ni yule atakuambia kwa mfano, utaniona, kana kwamba yeye ni Mungu, anajua kesho atakuwa ili akuone, ili akufanyie kile ambacho anataka kufanyia. Na kuambia utaniona, utaona kama utafika hapa. Acha majivuno, hatujui ya kesho. Acha na madharau, hatujui ya kesho. Wewe sio Mungu, mimi sio Mungu, tunamtegemea Mungu, sisi ni viumbe. Hata kama Mungu amekubariki na mahali fulani katika mkono wako, nyenyekea, haujui ya kesho. Haujui ya kesho. Haujui kesho Mungu amepanga nini kwenye programu yake juu ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbukeni yule tajiri ambaye alikuwa na mali nyingi. Alivuna kabisa, akapanua na gala, akasema kwamba sasa akae, akule, afurahie maisha. Aliambiwa, usiku huu nahitaji roho yako. Sasa kama alikuwa anajivunia watu, alijivunia wapi tena? Nyenyekea. Tuwe na unyenyekevu sisi kwa sisi, nyinyi kwa nyinyi. Nyenyekea. Na kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye mwenyewe. Huo ndo Ukristo. Huo ndio kunyenyekea. Yaani mpaka unaona mwenzako ni bora kuliko wewe. Na mara nyingi tunajiona sisi tuko bora kuliko wenzetu. Mimi niko vizuri, taniona. Kwangu kuko vizuri kuliko kwako. Maisha yangu ni mazuri, ni matakatifu kuliko yako. Mara nyingi tunajiona sisi tuko bora kuliko wenzetu. Lakini Kristo anasema hapana. Kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye mwenyewe. Huo ndio unyenyekevu, ndio utainuliwa. Pasiwe na mtu anayetafuta faida yake mwenyewe tu, bali faida ya mwenzake. Mara nyingi watu wanajitafutia faida yao wenyewe. Kwa kufanyaje? Utapata watu wanagandamiza watu wengine, wanawanyima haki, wanawanyanyasa. Kama kuna biashara mnafanya na watu kama hao, watakuambia tutengeneze faida, kumbe wanatengeneza, wanajiwekea. Au hata watabadilisha mikataba, watafanya vitu vibaya. Mungu hapendi. Mungu hapendi hilo. Muwe na msimamo ule ule aliokuwa nao Kristo Yesu. Kristo alikuwa na msimamo wa kuinua maisha ya watu, kubadilisha maisha ya watu, tutoke kwenye mateso, watoke kwenye njaa, watoke kwenye kudhulumiwa. Na wewe unataka kuendelea kudhulumu watu, kunyanyasa watu, kunyima watu haki. Je, unaendeleza? Jiulize tu, unaendeleza ule msimamo wa Kristo? Hapana. Kama unanyanyasa watu, unanyima watu haki, unafanya maisha ya watu kuwa magumu, hapo hauendelezi ule msimamo wa Kristo. Hauendelezi ule msimamo wa nani? Wa Kristo. Tunaambiwa nini kuhusu Kristo? Kristo kwa asili yake yeye ni Mungu. Kumbukeni vile Kristo alikuwa hapo ulimwenguni akitembea kama mtu kama sisi. Hakuwa anajidai, adharau watu, awaambie mimi ni Mungu, nini. Alinyenyekea. Alinyenyekea na kunyenyekea kabisa. Lakini hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu. Hapana. Angalia vile watu wanang'ang'anianga madaraka. Hata watu watakuua. Hata watu watakuua waking'ang'ania nini? Madaraka. Bali kwa hiari yake mwenyewe aliachilia hayo yote, akajitwalia hali ya mtumishi. Aliachilia hayo yote, akajitwalia hali ya nini? Ya mtumishi. Akawa sawa na wanadamu, akaonekana kama wanadamu. Mungu amejishusha hivyo. Kama Mungu ambaye mimi na wewe tunamfuata amejishusha hivyo, amejinyenyekesha hivyo mpaka chini. Je, shida yako nini? Si unyenyekee. Nyenyekea. Nyenyekea katika hali yako yote ya maisha. Rudi chini. Kristo alijinyenyekeza na kutii mpaka kufa, hata kufa msalabani. Alikufa kifo cha aibu cha msalabani, kifo cha mfungwa. Ili hali yeye alikuwa ni Mungu. Yeye alikuwa nani? Ni Mungu. Ni Mungu. Alinyenyekea. Na kwa sababu alinyenyekea, Kwa sababu hiyo Mungu alimkweza juu kabisa, akampa jina lililo kuu kuliko majina yote. Kwa sababu ya kunyenyekea, Mungu alimkweza na kumpa jina ambalo liko juu kuliko majina yote. Sababu ya kufanya nini? Ya kunyenyekea. Nyenyekea hata wewe, acha kujibeba na kiburi na majivuno. Nyenyekea hata wewe, Mungu atakukweza. Nyenyekea, Mungu atakuweka mahali pazuri. Acha majivuno, acha kudharau watu, acha kunyanyasa watu. Tosheka na kile ambacho Mungu ameweka katika mikononi mwako. Mungu atakuinua. Mungu atakuinua kwa kiwango cha juu zaidi. Wana Padre Pio, Mungu atakuinua kwa kiwango cha juu zaidi na zaidi kwa sababu ya unyenyekevu. Kwa sababu ya unyenyekevu. Sasa ona, Kristo alinyenyekea na ni Mungu, na kila mtu anaongea juu ya Kristo, Kristo, Kristo. Tujifunze kutoka kwa Kristo kuwa wanyenyekevu. Wana Padre Pio, nataka watu ambao ni wanyenyekevu. Nyenyekea, hata kama Mungu amekubariki kivipi, kunyenyekea na heshimu wanadamu. Usidhulumu mtu yeyote. Usinyang'anye mtu yeyote haki yake, usimnyime. Usitishie watu maisha, waambie watakuona. Hapana, huyo sio mtu mnyenyekevu. Tena huna hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu. Muogope Mungu. Naomba kabisa kwenye maombi ya leo, omba Mungu akupe neema ya kuwa mtu mnyenyekevu. Unyenyekevu utakupitisha mbali. Unyenyekevu utakufungulia njia na kuleta baraka katika mikononi mwako. Tunyenyekee na tuinuane, tusaidianeni ili wote tupate neema kutoka kwake Mwenyezi Mungu, ya neema ya unyenyekevu. Kristo ambaye ni Mungu ametufunza kunyenyekea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, na kushukuru kwa somo ambalo umetupa, somo la unyenyekevu. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila mwana Padre Pio na yeyote ambaye anasikiliza somo. Mungu katupe unyenyekevu, tupe hiyo neema ya kunyenyekea. Wakati mwingine maisha ya ulimwengu yamefanya tukose unyenyekevu, Kiburi na majivuno ya ulimwengu, kudharau watu, kunyanyasa watu, kunyang'anya watu mali zao, kujisikia kana kwamba sisi ndio tuna control uhai. Tunaomba toba na msamaha. Tunaomba toba na msamaha kwenye hilo. Tusamehe na tusamehe kabisa. Mungu, tumesimama mbele yako kama wana Padre Pio, mlezi na wana Padre Pio wote. Tunaomba hiyo neema ya kuwa watu wanyenyekevu. Tuwe watu tofauti katika ulimwengu. Watu ambao hii neema ya unyenyekevu iko ndani yao. Tuweze kunyenyekea na kutenda mema. Tuweze kunyenyekea na kuinua maisha ya wenzetu. Tuweze kunyenyekea na kusaidia wenzetu katika kukufuata wewe, katika kukutumikia wewe. Tenda Mungu, tenda kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Tunaponyenyekea, Mungu unajitukuza ndani yetu. Tunaponyenyekea, miujiza mikubwa na mambo makubwa ya Mungu inaendelea kutendeka katika mikono zetu. Mungu tusaidie kwenye hilo. Na pia kwa njia ya kipekee naendelea kuombea mahitaji ya wana Padre Pio. Wanaombea kazi zao, wanaombea huduma, wanaombea maisha yao ya kiroho, wanaombea watoto wao, wanaombea afya zao, wanaombea miradi zao na mambo mengi ambayo wanaombea. Naomba Mungu uweze kujibu. Usiwaache nyuma, uweze kujibu na uwape testimony katika mikononi mwao. Mungu, wewe ambaye unaona kwa siri, kawabariki na kawafungulie njia. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee hiyo neema ya kuwa watu wanyenyekevu. Tuweze kumtii Mwenyezi Mungu na tuweze pia kujishusha mbele ya wenzetu. Mama Bikira Maria, uliyejaa neema ya unyenyekevu, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, nawapenda kweli. Tuombe neema ya unyenyekevu.